Na mtazamaji wa Bongo5 TV, hii ni exclusive interview nyingine na Laisa, mrembo huyu kutoka kwenye mitandao, lakini pia ni mjasiriamali wa hapa na pale. Leo alikuwepo hapa kwa Juma Lokole kwenye iftari, na Juma Lokole amezindua saluni yake ya kisasa kabisa. Laisa, mambo vipi?
Safi, mzima.
Mzima kabisa.
Saluni kwa upande wangu nimeipenda, amejitahidi sana. Saluni ni nzuri, yani kwa pale alipo, yani kwa stage alipofikia, amejitahidi sana.
By the way, pia kwa upande mwingine mimi nikafahamu kama ni shemeji kwa Aslay.
Hapana.
Laisa, hapana.
Kweli.
No, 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 no. Kabisa.
Yeah, kabisa.
Mbona kuna taarifa kwamba ni mama Kijacho sasa hivi?
Ah, sio kweli. Sio kweli.
Sio mama Kijacho kweli?
Hapana. Sio kweli.
Lakini pia nasikia alikuwa karibu sana na Diana, Diana ambaye pia aliwahi kuwa na mahusiano na Aslay, inasemekana hivyo. Au ndo hilo maana unakanusha hivyo, au kuna kitu chochote kinajificha nyuma yake?
Hamna kitu chochote kinachojificha. Diana ni kama rafiki yangu, ni kama mdogo wangu, hivyo na naheshimiana naye. Kwa hiyo Diana uhusiano wake na Aslay mimi sijui na haunihusu.
Hizi taarifa za kwamba unatoka na Aslay ndio umezisikia hapa, kuna sehemu zingine tumeshazisikia.
No comment.
Lakini mama Kijacho.
No comment. No comment.
Lakini si habari njema.
No comment.
Kama unamletea zawadi ni nzuri hiyo.
Hapana, no comment.
Sio mama Kijacho.
Hapana.
Tukimwangalia Aslay ni husband material ama
Ni husband material. Kwa nini asiwe husband material?
unamwonaje yani?
Jamani, namuona kama ninavyoona wanaume wengine, ni kijana ambaye mtanashati.
Okay. I wish siku moja familia muwe na watoto na nini.
Hapana. Mimi ni mshikaji wangu tu. Siwezi kuishi vitu kama hivyo sababu ni mshikaji, ni rafiki yangu.
Hizi taarifa ni za kweli, lakini zina ukweli ndani yake kabisa.
Sio kweli kabisa.
Tuwapie kiushila wadu ushila wadu.
No comment. No comment.
By the way, una mtoto lakini.
Kwa hilo.
So huyu ni mtoto mwingine.
Sina mtoto mwingine, mimi sina ujauzito.
Lakini kweli?
Kweli.
Hapana.
Jamani, sina ujauzito kweli.
Kwa hizi zinazosema ni za uongo tu.
Za uongo. Sio kweli.
Asante sana kwa time yako. Unawaambia nini sasa wanajaribu kutafuta story kuhusiana na wewe na Aslay?
Mimi nawaambia kwamba mimi siko na Aslay. Yaani waondoe kabisa hayo mawazo, siko na Aslay.
Ni kwa sababu ni shemeji yako au
Ni rafiki yangu.
mna urafiki tu?
Yeah.